Mzima wewe? Vipi, mmejipanga?
Kwa lepi? Kwa mechi ya South Africa kujipanga lazima, uweze kuwa na shughuli bila kujipanga.
Mmejipangaje pangaje kama mashabiki wa mnyama?
Kikubwa dua na kuishi kwa kuwa karibu na timu. Kwa support viongozi, kuombea dua viongozi na wachezaji, ndio jambo la msingi. Yes.
Hii mechi wana Simba mmekuwa mna matumaini yenu makubwa sana na mnatamba kwamba mtafika katika hatua ya fainali. Kwako wewe kama shabiki wa Simba ambaye umeshuhudia robo fainali nyingi, safari hii Simba anacheza katika hatua ya nusu fainali, unaona nini kimebadilika ama nini kinachagiza imani kubwa kwa mashabiki wa Simba ambao mnatamba na kuona mafanikio?
Ni umoja, tuna ushirikiano walioonyesha viongozi, wanachama, washabiki. Kama unaona ndani ya familia, mkopo na umoja, jambo lote linaenda. Ni umoja tu, hamna kitu chochote.
Ndio.
Yes.
Safari hii viongozi wote wameungana.
Yaani Simba yote, ukiongea viongozi peke yake maana unaongea ushaika makundi. Yaani Simba yote kuanzia washabiki, wanachama, wachezaji, viongozi wote wamekuwa lao moja.
Ndio.
Yes.
Lenu limekuwa moja. Ukiwatazama Stellenbosch wameingia kwa mara ya kwanza katika hatua hii ya nusu fainali na wao wanahitaji fainali ili mradi waweze kuandika historia. Huioni italeta athari yoyote kwa sababu kila mmoja anauhitaji mchezo?
Mpira unabaki pale dakika 90. Na kila mtu anaiangalia timu mpira ambao unaonyesha hadharani. Tumeangalia mechi ya South Africa, waliona sio wabaya, ni wazuri na watu baadhi ya watu, ila atakuwa wachezaji wakatuonesha walichokuwa nacho kwenye miguu yao, wayache yaliyopita. Washabiki, wanachama tuwe pamoja na wachezaji na viongozi na afya mzima, jambo lote linaenda.
Ndio.
Yes.
Na faida ya bao moja mkononi.
Yaani ushaongelea pointi tatu hizo. Si ndio? Ushaongelea pointi tatu. Tunamtaja pointi tatu. Kwa hiyo cha muhimu pale wachezaji wakazinda pointi tatu, na naamini wataweza kuzinda pointi tatu.
Ndio. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anaimbwa kwa hivi sasa ndani ya klabu ya Simba. Ukiwasikiliza baadhi ya wachezaji, baadhi ya wachambuzi wanasema Simba kupata matokeo inategemea na Elie Mpanzu aweze kuamka vizuri. Kwako wewe kama mwana Simba unaungana nao?
Mimi narudia tena pale pale, ushirikiano wa timu wa Simba, ushirikiano ulioonyesha Simba kwanza washabiki, wanachama, viongozi na wachezaji, ni ushirikiano. Hawezi kuchagua mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu wale walioajiriwa wa Simba Sports pale wanapambania nembo ya Simba Sports, mshabiki anaigombania nembo ya Simba Sports. Kwa hiyo pale huwezi kutaja mchezaji mmoja mmoja. Wala sasa hivi hamna wachambuzi, sasa hivi wapo waimba taarabu na awe ma MC, sababu mchambuzi alikuongelea mchezaji mmoja, kwa hiyo wengine wanaruka pale wacheze, au Mpanzu mweke peke yake, wa 11 peke yake kwenye timu atacheza. Ni ushirikiano, nimekwambia toka mwanzo kwanza, ni ushirikiano ambao washabiki, wanachama, viongozi na wachezaji na serikali. Ndio hichi kitu Simba unaona mpaka amefika hapa. Ndio maana kama mnukuu waziri wa michezo baada ya mechi kuisha pale akabadilisha ile zawadi aliwapa Mama Samia, anawaambia nimefurahi kwa washabiki wa Simba mnaonesha nini? Yaani mnaonesha kama mna misimamo na mnajitambua. Kwa sababu gani? Yaani mmefunga goli moja, mmepata goli moja, pointi tatu mnazo mkono, lakini bado mna huzuni. Maana yake pale unaonekana pale mshikamano wa wachezaji wote lao. Kwa nini Mpanzu asifurahie peke yake au wengine wakawa na huzuni? Kwa hiyo hivyo vitu achana navyo. Na kama utakuwa mchambuzi usiwe na mambo hayo. Wewe nenda pale uongelee mpira. Yes.
Unaliona kombe likija nyumbani?
Hapo nilikuwa napataka kidogo, kuna neno langu kidogo nataka niliongee. Hata jana niliongea, kuna media moja ilikuja. Bado narudi tena nyuma. Namuomba Mohamed Mo, rais wetu wa mpira. Na alileta mpira katika nchi mpaka sasa hivi mpira unaonekana una thamani. Nataka nimuone kwenye jukwaa South Africa. Na uongozi wetu wa Simba na serikali, baadhi ya serikali wote wapo South Africa. Vijana kuna pale kwenye jukwaa, taifa mzima lipo pale. Uongozi wa taifa, uongozi wa klabu wote upo pale. Na rais wa mpira Mo yupo pale. Kombe linabaki Tanzania. Naomba Rais Samia kama anaona hii, anaisikiza kauli yangu Samia. Aandae kamati yake, waziri wa michezo, waziri mkuu na baadhi ya watu wote na wabunge wote wanapenda Simba Sports, wote waache shughuli zao za kampeni kwenda wakapambanie nani kombe lije hapa. Alafu tuendelee na mambo mengine.
Kwa shughuli za nchi zisimame kwa muda.
Nakwambia ukiona watu ndio kutaja mimi hapa, wachezaji wamekaa pale mchana wamekula nao chakula siku ya mechi. Wanakula pale na waziri wa michezo, wanakula pale na Majaliwa, wanakula pale na Mo. Kombe linabaki hapa bla na mama. Na kama haijabaki hapa ndio shilingi 50,000. Kama hiyo kauli ninapofanya mimi, ninavyoongea mimi, kama hajafanya hivyo vitu, kombe haijabaki ndio 50,000 hapa imepo hapa. Mimi naongea baba Family Bay.
Bandu Baba.
Baba Family Bay naongea hilo jambo. Serikali na viongozi wote na bwana Mo. Ikiwezekana Mo kama ataona labda mama atakuwa na wivu, aende na mama pale na shemeji yangu mke wake, aende naye pale South Africa. Haya wale washemeji akishaona tunakula chakula na Mohamed Mo. Tunakula chakula hapa na Majaliwa. Tunakula hapa chakula na waziri wa michezo. Kombe linabaki hapa mama. Kwa sababu akili yao yote naona taifa lipo hapa kwenye jukwaa. Serikali yote ya nchi, klabu yote ya nchi imehamia kwenye jukwaa South Africa. Wachezaji wana relax.
Mpira ni mchezo wa makosa.
Mimi nakwambiaje, wana relax. Hata mwanao siku anamaliza shule, mnapo kabisa wazazi mnakuwa muende pale kwenye sherehe ya shule. Watoto wakiona pale wazazi wapo pale, wanafarijika sana. Yaani wanafarijika sana. Yaani watu wataongea maneno mengi, lakini vitu vinavyoongea mimi hapa vikitendeka, kombe hapa linabaki.
Ndio.
Serious.
Mwalimu Fadlu amefanikiwa wapi kuiwini Simba kwa muda mfupi?
Nauliza pale pale ni ushirikiano. Ukimwongelea Fabu peke yake, kocha kama peke yake, bado utakuwa unafeli kwa sababu kocha bila kwa ngoja basi. Usitoe nje ya mada. Kocha kama hajakuta ushirikiano pale kwenye klabu upo, hata ukimchukua Mourinho hawezi kufanya kitu ambao kile kinachohitajika katika klabu.
Ndio.
Ni ushirikiano kuanzia washabiki, wanachama, wachezaji na wapenda mpira wote katika nchi hii. Ushirikiano ndio umefanyisha pale kocha anaonekana mzuri. Kwa sababu makocha waliopita ni wazuri. Ila alipopita pale kwa ushirikiano pale kidogo uko na shikishiki pale.
Ndio.
Ila huyu kaja akakuta tayari umoja utaoneje umesharudi. Na kama unavyosikia mwenyekiti wa Simba Bwana Mangungu ameongea pale South Africa. Tulivyotoka South, tulivyoenda kule Zanzibar na South Africa tunaenda vile vile. Maana yake jopo lote litakuwa liende South Africa. Na ndio maana naongeza tena nyama kwa namsaidia rais, na ni rais wa mpira Bwana Mangungu au mwenyekiti wetu Bwana Mangungu. Uongozi wote wa Simba Sports ujae kule, wabunge wote wanaopenda Simba kama muda na kampeni kwanza waache. Kampeni kubwa ipo kwenye mpira, wapigaji kura wote wanapenda mpira. Kwa hiyo kwanza sasa hivi muda wote waache, wote waende South Africa. Waziri wa michezo, waziri mkuu Majaliwa, acha kampeni, acha nini, bunge lile limefungwa, waende South Africa. Wachezaji pale kikondeni nyinyi pale katika jukwaa. Naamini kombe hapa Tanzania linabaki. Samia lako unaotoa, utaifurahia, tutaongeza mara tano yake. Mimi naongea Bantu Baba Family Bay. Hilo kile kibebwa hilo. Likibebwa hilo. Hao wote watu wataongea, washabiki wataongea, lakini hilo liongea likibebwa.
Kiu yako kubwa kuwaona viongozi wa serikali.
Yes. Viongozi nimekwambia wote nchi mzima, mpaka wabunge wanaopenda Simba, wanaopenda mpira, mawaziri wanaopenda mpira, wanaopenda nini, na Mohamed Mo, na sisi tena Mohamed Mo. Waonekane pale kwenye jukwaa siku ya mechi, waache ratiba zao zote. Si siku moja tu. Unaenda leo, unaweza kama watu wenye hela unaweza kaenda leo asubuhi saa 10 naangalia mechi, saa ngapi narudi.
Sasa mbona Bandu Baba wewe hujawa sehemu ya kikosi?
Mimi sababu sina uchumi wangu umekuwa mdogo, kama uchumi wangu upo sawa au nampata mfadhili hata leo. Mimi unanikuta kwa jukwaa pale. Serious na kuongea hivyo vitu. Kama nampata mfadhili hata sasa hivi, mimi naenda kwa jukwaa. South Africa naniona pale. Napenda sana hivyo vitu. Naomba narudia tena mara tatu. Uongozi wa Simba Sports na Mo. Sitisha mambo yako, unajua una mambo mengi. Walipo wachezaji nani viongozi nani wafanyakazi wa kwenye kampuni, wachezaji, sio mambo yako ya biashara. Naomba asitishe kwa siku moja bwana Mo. Narudia tena jambo. Jana nimeongea na leo nasisitiza tena kuongea. Naomba walibebe hili. Kama kombe kama hili limefanyika, kombe linabaki Tanzania na tunatoa story hiyo. Na Rais Samia ataingia na story nyingine kama katika uongozi wake koka sio nimalize. Naweza nikalia hapo ndio mimi.
Usilie.
Naweza nikalia kwa sababu ningekuwa na hela kwanza tamuliza South Africa ningeenda. Ila mambo yangu yamekuwa sio mazuri na uchumi wangu umekuwa mdogo. Lakini hili naloongea hao na uenda atatuwakilisha. Basi waende.
Shukrani sana Bandu Baba.
Nashukuru sana.
Asante.